Kama saa 9 hivi.
Saa 9 mpaka sasa hivi saa 12 kama na nusu. Umeenjoy?
Nimeenjoy tena sana.
Kwanza umekuja peke yako, umekuja na washikaji?
Nimekuja na washikaji zangu.
Okay, unatokea wapi?
Nimetokea hapo na ni Mabibo.
Mabibo, Mabibo mpaka Coco Beach. Kitu gani ambacho kimekuvutia mpaka kufika Coco Beach, kwa sababu kuna beach nyingi nzuri pia?
Kuenjoy. Hapa bana kitu kimoja kimenifurahisha. Kwanza kuna mkusanyiko wa watu wengi. Mna enjoy vizuri. Salama yani hata ukiweka nguo yani utazikuta zipo tu. Yani kuna ulinzi mkali.
Na ulipata nafasi ya kuogelea?
Nafasi ya kuogelea nilipata nikachukua na boya. Ka enjoy.
Umeenjoy. Haya, asante sana pia.
Poa.
Unyama ni mwingi.
Bosi wangu.
Naam.
Wapo tuna askari wetu kama hawa, unaona wamekaa pembeni kwa kuhakikisha usalama unakuwa ni sehemu salama zaidi. Kwa hiyo hata mtu akiwa amekaa hapo au sehemu zozote, ndio maana unakuta maaskari wamejipanga hivi, ni kuhakikisha ule usalama wa watu wanakuwa vizuri zaidi. Yupo askari wetu, kamanda wetu hapa.
Namuona. Habari yako kiongozi?
Unaweza kumuuliza
Salama, hali vipi bwana?
Safi, kwema.
Kwema kabisa.
Za 2024.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu ase.
Nikupe pongezi pia kwa hiki ambacho mnakifanya kwa sababu ni kitu kizuri sana.
Sawa sawa.
Changamoto kubwa kwako ni nini ukiwa kama kamanda wa maeneo haya?
Changamoto kubwa huku ni kwanza tunazuia wezi, watu wasiibiwe, na usafi wa mazingira. Watu wasikojoe wewe, kuna ngana Mama Samia alijenga vyoo na tunatekeleza usafi. Tulikuwa na balozi wa wapi yule ndugu yangu?
balozi wa Marekani
Marekani. Tulikuwa tunafanya usafi kuanzia huko na mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya.
wilaya.
Kwa hiyo na zoezi la ulinzi hapa niliko makini. Tumesimamia vizuri kuhusu swala la ulinzi kwa niaba ya OCD. Na Afande Kaya, nampongeza sana Afande Kaya, alisimamia vizuri na mimi askari tumekuwa tumetulia. Nampongeza kwa hilo swala.
Safi. Kwenye swala la uchafuzi hapo, nimesikia kwamba unalisimamia vizuri kabisa. Changamoto ya mwaka 2023 na sasa hivi ukiangalia 2024 kwenye swala la usafi, raia wao kama raia kwenye kuhifadhi mazingira vizuri, naona kidogo kuna mwitikio kidogo wa mtu kwamba anajua kabisa atekeleze majukumu yake binafsi ya usafi.
Wanatekeleza mazingira ya usafi kulingana kwenye hali zao. Kwani maeneo kama haya mtu atekeleza kwenye eneo lake, anatekeleza usafi. Hili tunawapongeza kwa watu wa Coco Beach na mwenyekiti wa Coco Beach na katibu wa Coco Beach. Tunawapongeza kwa swala hilo, anasimamia usafi vizuri.
Okay, naona pia muda huu ndo muda ambao watu wanaondoka majumbani na wengine wanatoka ufukweni. Kuna changamoto zingine zozote kwenye watu ambao wanakuwa hapo ufukweni kwenye kutoka?
Hamna changamoto. Ile sipasi watu waweze kuondoka, sisi ndio watu wa mwisho kuondoka askari. Wao ndio wataondoka, sisi ndio tutakuwepo kwenye ulinzi.
Huo ndo unakuwa ni mwisho kabisa.
Wa mwisho kabisa. Wao wataondoka, wataenda kwa usalama kwao.
Okay, na changamoto kubwa ambayo unaiona kwenye mwaka 2023 ulipitia ni ipi?
Bwana, changamoto ile mwaka 2023. Kwanza ni wezi wako wengi, kwanza ni vishando kutoka mbali. Wengine wanatoka Mbagala, wengine wanatoka huku Sinza, Songwe wanatoka wapi? Wanakuja wanakupoa huku wazungu. Swala kama hilo kwa kweli sisi tunakemea, hatupendi swala hilo. Ndio maana tunasimamia swala hilo hapo la wizi ni namba moja. Sababu mzungu katoka huko kutalii, anakuja kufanya starehe zake, anakuja anaibiwa simu. Inakuwa sokwe, haipendezi swala hilo. Na kwa tunaharibia nchi, tunamwambia Mama Samia kufanya kazi.
Wewe binafsi pia tunajua kabisa majukumu yako ni majukumu makubwa kidogo, lakini ndo kama hivyo pia changamoto ni nyingi. Huko nyumbani pia familia inaruhusu hiki ambacho unakifanya, kwa sababu kuna baadhi ya familia walaga kuna hofu fulani hivi kwamba no, usifanye usifanye. Familia ina support.
Familia ina support ni sawa. Ila familia kama ninavyoiona familia yangu kama hii hapa hii. Hao ni wananchi wangu, si ndio? Kwa hiyo hapo mimi nahakikisha hapo ulinzi uko vizuri mpaka wanapoenda majumbani kwao kwenda kuangalia familia zao.
Safi sana.
Asante sana.
Na kwa upande mwingine tulikuwa tumezungumza na mwenyekiti pia kwa namna moja ama nyingine kwamba kuna wale mabeach boy ambao wanasemekana kwamba wao kazi yao ni kuweza kufanya vitendo vibaya kwa baadhi ya wateja. Wewe ukiwa kama askari ushakushuhudia hicho kitu?
Kwa kweli siwezi kukuongopea na siwezi kuongopa. Tuliona kwenye mitandao. Ila sijawahi kushuhudia. Kulingana na tulikuwa na pilika pilika nyingi za kiserikali. Aidha tunaweza kutoka hapa tunaenda hivi, tunatoka hapa tunaenda hivi. Tunakuwasaidia wananchi. Sababu mimi silindi hapa beach peke yangu. Tunalinda kule mpaka na wananchi wa Oysterbay. Mimi ni askari jamii wa mtaa.
Askari wa mtaa.
Ulinzi shirikishi.
Kwa hiyo tunasimamia kote.
Na una muda wa miaka mingapi katika kazi?
Mimi miaka kama 10.
Miaka 10, umri wa mtoto kabisa mpaka amekuwa age fulani hivi ya ujana.
Miaka 10 ndo nilikuwa nifanya kazi na ndani ya mwenyekiti Zephyrin Lubuva nilikuwa naye. Na uzoefu wa kazi. Ndio maana kwamba niko na miaka 10. MG Intake 36 nimesoma Lugalo.
Lugalo.
Ndio kiongozi.
Na katika miaka 10 hiyo yote, najua kuna milima na mabonde na nini, haukuwahi kufika muda ukahisi kwamba unakata tamaa kwenye kazi ambayo unaifanya?
Siwezi kukata tamaa kulingana na mimi mwenyewe sapoti yangu. Kwanza babangu kwa system ya serikali. Siwezi kukata tamaa. Babangu ni mwenyekiti wa wilaya CCM Mtwara. Mwenyekiti wa wilaya CCM. Baba rais akitoka hapa na kumkutana mzee Likomba babangu mimi. Kwa hiyo siwezi kukata tamaa, napata system ya mzee wangu. Ushanielewa kiongozi?
Kuelewa.
Kama saa 9 hivi.
Saa 9 mpaka sasa hivi saa 12 kama na nusu. Umeenjoy?
Nimeenjoy tena sana.
Kwanza umekuja peke yako, umekuja na washikaji?
Nimekuja na washikaji zangu.
Okay, unatokea wapi?
Nimetokea hapo na Mabibo.
Mabibo, Mabibo mpaka Coco Beach. Kitu gani ambacho kimekuvutia mpaka kufika Coco Beach, kwa sababu kuna beach nyingi nzuri pia?
Kuenjoy. Hapa bana kitu kimoja kimenifurahisha. Kwanza kuna mkusanyiko wa watu wengi. Mna enjoy vizuri. Salama yani hata ukiweka nguo yani utazikuta zipo tu. Yani kuna ulinzi mkali.
Na ulipata nafasi ya kuogelea?
Nafasi ya kuogelea nilipata nikachukua na boya. Ka enjoy.
Umeenjoy. Haya, asante sana pia. Mnyama ni mwingi.
Bosi wangu, wapo tuna askari wetu kama hawa, unaona wamekaa pembeni kwa kuhakikisha usalama unakuwa ni sehemu salama zaidi.
Naam.
Kwa hiyo hata mtu akiwa amekaa hapo au sehemu zozote, ndio maana unakuta maaskari wamejipanga hivi, ni kuhakikisha ule usalama wa watu wanakuwa vizuri zaidi. Yupo askari wetu, kamanda wetu hapa.
Namuona. Habari yako kiongozi?
Unaweza kumuuliza kabisa.
Sawa, mahali vipi bwana?
Safi, kwema?
Kwema kabisa.
Za 2024.
Hata mshukuru Mwenyezi Mungu ase.
Nikupe pongezi pia kwa hiki ambacho mnakifanya kwa sababu ni kitu kizuri sana.
Sawa sawa.
Changamoto kubwa kwako ni nini ukiwa kama kamanda wa maeneo haya?
Changamoto kubwa huku ni kwanza tunazuia wezi, watu wasiibiwe, na usafi wa mazingira. Watu wasikojoe wewe. Kuna mara Mama Samia alijenga vyoo na tunatekeleza usafi. Tulikuwa na balozi wa wapi yule ndugu yangu?
Balozi wa Marekani
Marekani. Tulikuwa tunafanya usafi kuanzia huko na mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya.
kwa wilaya.
Kwa hiyo na zoezi la ulinzi hapa niliko makini. Tumesimamia vizuri kuhusu swala la ulinzi kwa niaba ya OCD. Na Afande Kaya, nampongeza sana Afande Kaya, alisimamia vizuri na mimi sina askari tumekuwa tumetulia. Nampongeza kwa hilo swala.
Safi. Kwenye swala la uchafuzi hapo, nimesikia kwamba